Yes, Yanga jana ametoka sare ugenini, mpaka sasa amejikusanyia pointi 4 akiwa ni wa pili baada ya Al Ahly pia naye kutoka sare. Unaiona wapi sasa Yanga kwenye hatua hii? Tunamuona robo finali au bado mchakato ni mgumu?
Safi sana. Yanga tumekusanya pointi 4 kwenye mashindano haya ya klabu bingwa mpaka sasa hivi kwenye hatua ya makundi fresh kabisa, pointi 4, unaenda ugenini unapata sare fresh kabisa. Unarudi nyumbani. Haya, unarudi nyumbani unajiuliza unacheza nani nyumbani? Unacheza na Al Ahly mechi inayofuata, si ndio? Unaanza kuanzia away. Sasa hapo sasa ndio tatizo linapoanza hapo. Yanga amejiingiza kwenye mtego. Una pointi 4, alafu mechi zinazokuja mechi mbili zote unacheza na giant wa kundi. Unaenda kuanza away, unapoteza. Maybe unapoteza pointi za away, unakuja nyumbani. Anakupoteza tena. Unaacha pointi 6 hapo. Haya, wenzako nyuma wana alama moja moja hao. Tufanye mmoja akakusanya zile pointi 6 ambazo zinaenda kutafutwa, akaziokota mtu mmoja hapo. Hiyo inakuwa mbaya sana kwa Yanga hiyo.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba safari ya Yanga bado, kwa sababu anakuja kucheza na Giant wa Afrika Al Ahly, atacheza naye mechi mbili back to back. Kwa hiyo tunaenda kuona pale anaenda kupoteza mechi mbili. Akipoteza mechi mbili maana atabaki na 4 zake. Kwa hiyo wale wenzake wawili wakiweza kupata pointi 2, pointi 6, ina maana kwenye moja moja watakuwa na 7.
Ndio maana nakwambia sasa hivi Yanga anaenda kucheza na giant wa kundi. Tayari amejiingiza kwenye mtego. Yeye ana pointi 4. Kwa mahesabu ya kawaida sisi mashabiki tunaona hapo tu tumeshakusanya alama vizuri. Lakini hapa sasa ndo tumeingia kwenye mtego, kwa sababu kama tungekuwa tunaenda kucheza mechi inayofuata na mtu ambaye sio giant wa kundi, hapo tungekuwa tuna uhakika, kwa sababu tunaenda kukusanya alama kuongezea pale kwenye 4. Lakini sasa tunakutana na giant wa kundi, akikupiga game zote mbili, alafu wenzako huko nyuma mmoja akashinda zile pointi 6 ambazo zinashindaniwa, uko wapi wewe? Yanga tunaenda kuaibika kwa sababu tunajivunia tunaliongoza kundi, lakini kama tukikosa hizi pointi na Al Ahly hata pointi moja, kwa mfano pointi za nyumbani tukakosa na wewe tukakosa, tuko hatarini. Labda tuombee hao huko nyuma, mmoja asishinde au asishinde mmoja zile mechi zote mbili. Akishinda mechi zote mbili mtu mmoja kati ya FAR Rabat akashinda mechi zote mbili au JS Kabylie akashinda mechi zote mbili, ni hatari sana. Sisi tutaweka wapi sura zetu sisi wananchi?
Kwa hiyo unaipa nafasi sana sana Al Ahly, JS Kabylie au FAR Rabat. Wao ndio unaona kwamba wana nafasi ya kwenda, tofauti na Yanga ambaye ana pointi 4 sasa hivi anajivunia. Mashabiki wenzako wa Yanga mpaka sasa hivi wanatembea kifua mbele wakiamini wamepiga mguu mmoja kwenye hatua robo finali. Wewe shabiki wa Yanga wa namna gani ambaye mpaka sasa hivi unaamini bado hatujafuzu na una pointi 4 na una mechi nyingine, una mechi mbili zimebakia za kucheza nyumbani kwa kupata pointi 6, maana umebakia pointi 6 tuweze kufuzu?
Tulivyopangwa kundi moja na Al Ahly na FAR Rabat, JS Kabylie, watu wasema kundi gumu, si ndio?
Ndio.
Wasema kundi gumu. Lakini sasa hivi sisi tunaonekana tumeshafanya vizuri. Lakini sasa hivi ndo tumeingia kwenye mtego. Huo mtego ndo tunatakiwa tumfunge Ahly. Usipomfunga Ahly hautoboi. Kwa sababu usipomfunga Ahly ina maana wenzako huko nyuma wanakuangalia wewe unafanyaje na janti. Wenzako huko nyuma wanaweza wakajikusanya wakaja vizuri, alafu ukashangaa hujatoboa kundi na wakati ulikuwa unaongoza wewe kundi.
Kwa hiyo una imani kabisa na kikosi chako na timu yako kumfunga Al Ahly?
Bado, yani sisi tu qualify. Wananchi tu qualify ili kundi, tumfunge giant wa kundi.
Umfunge mechi zote mbili.
Tumfunge mechi, hata mechi ya nyumbani tuchukue alama 3 au alama 6. Tukikosa at least alama 4 tuchukue. Ukikosa alama 3, ukikosa alama 4, basi kundi bado ni gumu vibaya mno.
Sawa, mwananchi, mechi yako wewe na Al Ahly unaipa asilimia ngapi wewe kuweza kushinda? Zote mbili.
Kaka.
Zote mbili, eh? Ambao unafurahi unamfunga.
Hatuwezi kumfunga Al Ahly.
Lakini umecheza naye Al Ahly mara nyingi, sio timu ngeni kwako.
Al Ahly kwenye mashindano haya ni mtu mwingine kaka. Na unaangalia anatafuta nini? Umeona, unaangalia anatafuta nini? Ukiangalia kikosi chetu sisi kiko vizuri, lakini sio kusema kwamba tunaenda kumfunga Al Ahly. Ahly ni giant wa Afrika, nani ambaye hajui Ahly?
Kwa hiyo tuseme mwananchi, safari yako imeishia hapa.
Kabisa yani.
Eh?
Tusubiri hizi mechi mbili, Ahly nyumbani na ugenini.
Wananchi wanakusikia wenzio, wananchi wanakusikia.
Unitafute tena. Tusubiri mechi mbili, Ahly ya nyumbani na ugenini. Alafu ndo unitafute tena.
Ndio nikutafute tena.
Unitafute tena.
Kwa na wewe ni mwananchi ambaye
Tusipopata pointi 3 kwa Ahly au pointi 4, Basi hatuna kitu.
Kwa maana useme Yanga bado sana.
Bado, yani hivi tunavyoshangilia sisi kupata pointi 4. Bado sisi tunashangilia mpira, lakini kufuzu mpaka umfunge Ahly au upate kitu kwa Ahly ambaye ndo giant wa lile kundi. Kwa sababu kivyovyote yule ndo ambaye giant wa kundi, yeye ndo moja kwa moja anaenda hatua robo finali. Sisi huku nyuma watatu ndo tunatafuta hiyo nafasi ya pili. Sasa wewe hapo, sisi hapa wananchi ndo tunashika hiyo nafasi ya pili, tumfunge sasa. Tumfunge ili tufuzu na sisi kufuata hiyo nafasi ya pili. Usipomfunga Ahly, basi we bado hujaenda hiyo nafasi ya pili, kwa sababu wenzako huko nyuma wanakuangalia unafanya nini.